Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yanga kumenoga, Mapinduzi arejea. Sasa unaambiwa hatimaye baada ya kuwa nje ya uwanja kwa takribani miezi minne kufuatia jeraha la kifundo cha mguu, kiungo mshambuliaji wa Yanga Balama Mapinduzi anatarajiwa kuanza rasmi mazoezi ya pamoja na wenzake mara baada ya timu hiyo kuweza kurejea jijini Dar kutokea pale kanda ya Ziwa, ambapo kwa siku ya jana Yanga waliweza kucheza mchezo wao dhidi ya Gwambina FC na Yanga waliweza kuvuna pointi 1. Balama alipata jeraha hilo msimu uliomalizika, msimu 2019 2020, ambapo nyota huyo Yanga alikuwa akijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda, ambapo tangu alipata jeraha hilo ameweza kukosa michezo 15. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, daktari wa kikosi cha Yanga Sheikh Mngazija alisema vipimo vya hivi karibuni alivyofanyiwa nyota huyo vinaonyesha amepona kwa kiasi kikubwa na muda wowote ataanza mazoezi ya pamoja na timu. Nikimnukuu alisema kwamba nyota wetu Balama Mapinduzi anatarajiwa kuanza rasmi mazoezi ya pamoja na wenzake hivi karibuni. Hii ni baada ya kiungo huyo kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza jeraha la kifundo cha mguu alilopata mazoezini mwishoni mwa msimu uliopita. Vipimo vya hivi karibuni vinaonyesha Balama amepona kwa kiasi kikubwa na tayari alikuwa ameanza mazoezi mepesi peke yake. Tunaamini pindi timu itakaporejea jijini Dar ataanza mazoezi ya pamoja na timu, alisema Mngazija. Kumbuka nyota huyu wa Yanga ni kiungo ambaye anapendwa na mashabiki wengi kutokana na kasi aliyonayo ndani ya uwanja, hapa akaweza kumbatiza jina la Kipenseli. Sasa tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na Balama Mapinduzi Kipenseli, tuweze kutazama taarifa nyingi ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo kwa siku ya jana waliweza kupanda kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya kulazimisha sare ya 0-0 na Gwambina pale Misungwi. Vigogo Yanga Sport Club waliweza kupanda kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya sare ya bila kufungana na wenyeji Gwambina FC kwa jioni ya jana uwanja wa Gwambina wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Kwa sare hiyo, Yanga Sport Club inayofundishwa na Mrundi Cedric Kaze, kocha huyo ambaye alichukua mikoba ya bwana Zlatko Krmpotić, iliweza kufikisha jumla ya pointi 23, moja zaidi ya Azam FC baada ya kila timu kuweza kucheza michezo 9. Yanga Sport Club kwa siku ya jana tulishuhudia ikifanya mabadiliko kunako kikosi chake, ambapo goalkeeper alikuwa Metacha Mnata, ilikuwa Paul Godfrey Bo.